Cha Mungu. Tukumbuke mfalme Saulo alitaka kumuua Daudi, akamuinda hata jangwani kusudi amuangamize. Langoni Saulo akasinzia, Daudi naye kaja upesi, kakata upindo wa vazi lake, hakumtendea vibaya. Daudi kasema, Mungu wangu, unihukumu mimi na Saulo, na unilipizie kisasi, kisasi ni chako. Tusijilipizie kisasi, kisasi ni cha Mungu. Tukumbuke mfalme Saulo alitaka kumuua Daudi, akamuinda hata jangwani kusudi amuangamize. Langoni Saulo akasinzia, Daudi naye kaja upesi, akata upindo wa vazi lake, hakumtendea vibaya. Daudi kasema, Mungu wangu, unihukumu mimi na Saulo, na unilipizie kisasi, kisasi ni chako. Baba, mama na enyi vijana, msilipe ubaya kwa ubaya. Angalieni yaliyo mema mbele ya macho ya watu wote. Tafuta salama na amani, tutaitwa wana wa Mungu. Tusijilipizie kisasi, maana kisasi ni cha Mungu. Pendeni wanaotutesa na kutuchimbia mashimo. Adui yako akiwa njaa, umupe chakula ili ale, baada umupe maji anywe, ushinde ubaya kwa wema. Baba, mama na enyi vijana, msilipe ubaya kwa ubaya. Angalieni yaliyo mema mbele ya macho ya watu wote. Tafuta salama na amani, tutaitwa wana wa Mungu. Tusijilipizie kisasi, maana kisasi ni cha Mungu. Pendeni wanaotutesa na kutuchimbia mashimo. Adui yako akiwa njaa, umupe chakula ili ale, baada umupe maji anywe, ushinde ubaya kwa wema. Wakristo tuache tabia ya kujilipizia kisasi na tusishindane na watu wanaotutendea mabaya, bali tuige mfano wa Daudi mbele ya adui yake Saulo na Elisha mbele ya majeshi wa Suria. Hao wawili hawakujipigania, Mungu Baba wa mbinguni kawalipizia kisasi. Aliokoa Israeli toka mikono mwa majeshi wa Farao, akaokoa Mordekai toka mkono mwa adui yake Hamani. Yesu anasema, pendeni adui zenu, muwabariki wenye kuwalaani ninyi, watendeeni mema wenye kuwachukia, waombeeni wenye kuwadharau na kuwatesa, mupate kuwa wana wa
Baba mupate, mupate, mama mupate,
mupate